Na kama kawaida ni Mike Makarina. Leo hii nimekuja kwa sababu Wameru wengi kwa mtandao wamecomment na Wakenya wamecomment niongelee hii sababu ya hii safari ya former DO wakati amekuwa Meru. Former DO amekuwa Meru, amefanya miujiza, ameacha watoto wetu wengi wamekatakatwa, yani walienda kucheza ile kandi Mithika ameizi kucheza. Mithika amefunza Gachagua panga watu waweke mawe kwa barabara, alafu tukuje tujifanye ati wahurumiwe. Lakini hiyo nataka kuambia hivi, hapo Meru kuna kitu moja tu naomba serikali ifanye. Serikali imebakiza ka kitu kidogo. Ile kitu serikali imebakiza ni kurudisha Kawira, kurudisha Kinoti kwa kazi. Ndio sababu tuweze kuhandle shida zile tunaletewa na wageni. Na pale viongozi wote wa Meru nataka kuwaomba kwa heshima, sasa differences zenu wekeni kando, tushikane pamoja. Na Meru ni kutoka Thosi hapo Tonyere. Hiyo ndio tunaomba. Mimi kama mimi kiongozi ambaye ni chairman wa my illiterate Kenya, mimi ndio chairman wa my illiterate. Hata Gachagua ni illiterate, na ndio na advise Gachagua hivi kutuambia Kindiki anaongea kwa sauti ndogo, that cannot make sense. Ile ni maumbile, ameumbwa aongee na sauti ya soprano. Wewe umeumbwa uongee bass, yule mwingine ameumbwa hata aongea. Kuna wenye hata hawawezi toa sauti, nao wakipewa uongozi na Mungu tutafanyaje? Na nataka kuambia ni Waiguru, Kindiki hata ukichallenge Kindiki, Kindiki hajafikishwa kwa deputy president na mtu yoyote. Kindiki amefikishwa hapo na Mungu. Wewe na wewe ni Waiguru, kila mtu anakujua wewe ni mwizi. You have file. Nataka uchallenge yani Waiguru, enda uniletee faili moja ya Kindiki amewahi iba hata mayai. Kwa hivyo Ruto ni mwerevu. Ruto tunamuombea Mungu kwa kuchukua Kindiki, mtoto mwenye si mwizi. Amechukua mtoto mwenye hajui kupigana. Na nataka kuambia watu, kuna kitu nataka kuambia. Sisi tuliambia Kindiki asunguke Kenya yote, asikanize watu. Kama Gachagua kukuja kuchekezwa kufunga barabara zote na magari, ndio mmefikiria hiyo ni watu. Sisi tunaambia Kindiki arudi nyumbani sasa. Tulimwambia saidie Ruto kufanya kazi Kenya yote. Sasa Kindiki kuja tuonane na huyu mtu, ndio wajue wewe ni nani. Na niambie wa Kenya, Kindiki ni nani? Kindiki ni mtu mpole, Kindiki ni mtu hawezi hata kutusi. Mimi mwenyewe Gachagua nachokozanga huyo Kindiki na hawezi niuliza. So hata mkimchokeza, sisi ndio tutampigania. Na nataka kuambia Wameru, mtoto yetu Kindiki siku ile anakuja, wacha mikutano kutoka those up Tonyere, atapita kama vile moja alikuwa anapita. Utapita tukikuimbia, watu watasimama pande hii ya barabara na pande ingine, ndio mjue Kindiki ndio mwenye Meru. Na nataka kuwapangia by next month, tunataka Kindiki akuje Meru King, ndio mtajua who is Kindiki. Na nataka kuuliza Wakenya, kuna akina mama mliona mikutano ya Gachagua? Kuna mchichana uliona huko? Kuna mzee uliona kwa hiyo mkutano? Wale ni vijana walilipwa kusunguka, kutisha, na vijana wetu hata wao wamekubali, wanangoja mtoto wao. Kwa hivyo sisi kitu hatutaogopa ni kuogopa mtu anaitwa Gachagua. Kitu mtu hatutaogopa ni mtu ambaye anapigana na Ruto na kuambia watu Ruto ni one term. Kweli ni one term. Na watu wengi hawajui kwa nini watu wanasema one term. Kama mimi nasema Ruto ameenda one term. Sasa kusema Ruto ni one term si matusi. Ruto si ni one term ameenda, na tutampea ingine iwe two term. Kwa hivyo Gachagua anasema one term, Ruto ameenda one term, na sisi tunamwambia Ruto ako one term, tutampea two terms, naye tuitaje hivyo. Kwa hivyo kusema one term si matusi. Kweli Ruto ameenda one term, hata kwa half ya one term. Akimaliza one term tunamuongezea. Juu si Gachagua upiga kura, na Gachagua ni illiterate. Matusi ya kina Kinoti. Kusema Kinoti alivutwa na president. Kinoti mwenyewe nitamwambia very soon aende waongee na president. Kinoti hakuvutwa na president. Mwenye alivuta Kinoti ni Mithika na Gachagua kwa sababu ya fraud ile makesi walikuwa naye. Na nataka kumuomba rais, rudisha Kinoti ofisini. Nataka kumuomba rais, chukua Kawira arudi ofisini. Hiyo kesi ingine tufunge. Na hiyo ni kazi yako wewe Kindiki. Kuambia rais ukweli, tufunge hiyo kazi. Asanteni.
Mheshimiwa, tumeona juzi Rigathi Gachagua kuwa kule maeneo ya Meru na tukaona kule alikaribishwa vizuri kwa mbwembwe na watu wakampenda zaidi.
Na kile ambacho kilishangaza wengi ni kwamba walikuwa wanasema kwamba yeye ndo kingpin wa Mlima Kenya. Na lakini sasa hizi tunajua deputy president ambao ako na rank ya juu ni DP Kindiki. Labda kati ya hao wawili ni kumaanisha kwamba Gachagua sasa asha overtake DP Kindiki, ndio maana labda anamdharau.
Kindiki ndio kingpin hata kwa rangi ya serikali. Kindiki ndio kingpin, hata kimasomo Kindiki ndio kingpin. Ile kitu Gachagua anafanya ni ile kujitakia yeye, anajiita mwenyewe. Ile kusangiliwa kwa Kindiki kwa Gachagua, watu walikuwa wanataka kusikiza ni nini amewaletea, lakini hakuna kitu alikuja naye. Alikuja kutuambia one time, kutuambia vile Kinoti alifukuzwa kazini, kutuambia Kawira vile amedhulumiwa, na hiyo yote tumeambia serikali. Ruto anajua hiyo mambo yote. Gachagua anajifanya mzuri na ndiye alifanyia Wameru hiyo madhara. Saa hii ndio tumeongea na president. Ile ingine nataka kuambia Gachagua, kingpin wetu ni Kindiki. Kindiki tulimtuma asunguke Kenya, asaidie president kazi, arudi Meru tuone kama utapata mahali hata ya kusimama kuongea. Na niambie yule mtu anasema Gachagua hata alisumbuliwa, hakuna. Watu walimsikiza na ndio alisema Kindiki ni yeye ndio kingpin, na akasema yeye ni Ruto ni one term. Ni nini ameachia Wameru? Aliacha Wameru wakimuongea na wakajua yeye ni mtu useless, ni mtu illiterate, ni mtu fulani fucking. Kuna nugu ile.
Kumuita DP Kindiki ambaye ni naibu wa rais, kumuita mtu wa soprano Mr. Yesa. Tuliona kwamba anasema kwamba wanachanganywa na kutumiwa vibaya na serikali. Maana ukiona ile empowerment ambapo walikuwa wanapeleka huku Mlima Kenya, walikuwa wanaleta mchele na maharagwe, lakini ambapo tuliona wakati wa Sudi alipelekea watu wao magari, zile motorcade zile za kuosha magari, maendeleo ambao hata wewe mwenyewe ukiyaona yataleta kuwaletea wale wakazi kule kazi. Wanasema kwamba Mlima Kenya inatumika na Kindiki ndo anatumika vibaya. Labda azungumzia vipi hapo?
Mimi ile kitu naweza sema kwanza kabisa nashukuru Sudi. Sudi ni MP ambaye ndio unaona mimi nawaambia hata president achanganye wenye madigrii, wenye maprofesa na watu wale ambao hawajasoma wamesomea kusaidia ndio Kenya inuke. Sudi alifanya kazi ya MP vile inafaa. Ile si kazi ya president. Wanafaa waulize MP wa kwao, wewe umefanya nini? MP saa hii akitaka kununua vitu kama zile Sudi alinunua, anaweza nunua. Hakuna siku CDF imesaipotea. Hata yeye Gachagua wakati alikuwa MP ni mtu very useless. Hiyo kazi Sudi alifanya ungeifanya. Kila mwaka CDF inaingia kwa akaunti yao. Wafanye vile Sudi anafanya. Hata MP wa kwetu nimewaambia saa hii mpaka washikane, si kwenda kuambia Mheshimiwa Rais siasa peke yake. Tutaki waambie Deputy President siasa peke yake. Tunataka washikane, tuwaelezee kutoka chini vile wanaweza fanya. Na nataka kuambia Sudi asanti kwa kufunza MP wale wengine kazi ya MP bila kusumbua mkubwa. Hakuna kitu Ruto alitolea Sudi. Na hata Gachagua anajua empowerment. Hata mimi mwenyewe napeananga ma wheelchair. Kuna siku tulipeana na gavana Kawira Mwangaza, tulipeana wheelchair mpaka watu wakafikiria tumepewa na Ruto. Kwa nini? Kila kitu ni mpangilio. Hakuna serikali yenye itakupea pesa kana huna mpango. Kwa hivyo ndio tunataka kusema Tharaka Nithi, Meru County, Embu, tupangeni mkutano moja ya viongozi wote, ndio tuite mtoto wetu Kindiki, tumuwekelee longo aende alete president, tuwape njia waende. Na Gachagua nataka kumwambia, ulisema wewe ndio Kimbi, tukutane kwa ndebe tuone utakuwa na kura ngapi. Ndebe ndio itaamua. Na Gachagua ujue Kindiki hajawahi ibia mtu, Kindiki hajawahi dhulumu mtu. Kindiki hata wewe ukimtusi unafaa uaibike, yeye anawaachia Mungu. Mtu anaachia watu Mungu, huyo ndio mtu. Na Kindiki hata wahi kubali watu wapigane. Mimi mwenyewe saa hii tunakosana na yeye, lakini hata nikimfanya nini hawezi kubali. Kwa hivyo namuombea serikali yetu ya Kenya, tunamwombea president wetu wa Jamhuri ya Kenya aendelee kufanyia watu kazi na kusikilia huyo mtoto wetu, na sisi tunaenda kumuonyesha uwe Kindiki. Nataka kuambia president Kawira arudi kwa serikali, Kinoti arudi kwa serikali, au MP wote tushikane sisi sote pamoja, wale tutawaku ay, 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 ay.
Makarina, swali la mwisho labda kabisa. Jumatano kuna maandamano ambao Wakenya washaamua kwamba wataenda kwa barabara kuweza kulia na wale ambao walipoteza maisha yao wakati ambapo kulikuwa na maandamano ya Gen Z. Labda una maneno yapi kwa
Maandamano ni haki ya mtu, Makosa ile maandamano wanaandamana saa hii hakuna kitu wanatetea. We mtu ni wa Nyanza, mwingine ni wa Meru, ama mwingine ni wa Nyeri. Unakuja kuandamana Nairobi umsaidie na nini?
Wanasema sasa wana
Mwingine anaandamana hata hajui mtu ni nani. Unatoka tu kuandamana ati mtu ameuawa. No, ile pesa inasirculatiwa. Tunasema hivi, maandamano ni haki yako, lakini mahali haki yako inaishia kuna ya mwingine hapo. Kwa hivyo wewe ukipatana na polisi kama umeharibu haki yangu, wewe usilie. Na askari nataka kuwaambia, kuna njia tunapanga na watu wale wanaelewa. Yule atashikwa kama hana makosa, askari tutakuwa tunamtoa. Lakini askari naye asipige mtoto risasi kama yule alipigwa akiwa na max. Hiyo sikufurahia. Piga wakora wale walivunja nyumba za watu, piga wezi, na hakuna kitu Sakaja amefanya. Nataka kuambia Bishop yule aliongea, wacha kuongea ukikula ulimi. Wewe unatumia jina ya Mungu kudhulumu yule mwingine. Sakaja hata yeye ni mhubiri kama wewe, anahubiria watu ndio wamchague. Kwa hivyo Sakaja ako na haki ya kulinda kaunti yake na kufanya kazi yake. Na vijana mko na haki ya kuandamana. Kama mkiandamana mtasaidika. Asanteni.